For those who knows me closer, I came from very humble family, yani familia ya kimaskini kabisa. Umaskini ambao hata kitokea mtu ana shida labda ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania anaweza kafariki dunia hospitali. Before I became Harmonize, and I always namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii status alionipa ya kuwa Harmonize. I've never been thought kwamba siku moja naweza nikapita sehemu mtu akasema, "Hey, yule mtu fulani," sijai hata kufikiria, you understand? So leo hii nimekuwa Harmonize na mimi ndo natoa msaada na kila kitu kwenye familia yangu, my blood family, you understand? So that's most important, more than people on Instagram, Snapchat, Facebook, whatever, because they're always going to share their opinions. And once you allow people's opinions to be reality in your life and live it, then you're gone. I'm trying to make point. I'm making this video not because of me. Because trust me, believe or not, you can't bully me. Yani mi huwezi kunibully hata siku moja, kwa sababu I've been there and I've seen it a lot. I'm making this video to remind you kwamba ukihisi kwamba unambully Harmonize, you are bullying your friends, unawabully uncle zako, kazini wako ambao wako mtaani, youth on the street ambao wanamwangalia Harmonize kama kioo, kama role model, you understand? Kwa sababu mimi I've made it so far according to where I came from. Sio kama unanielewa vizuri. Mfano mdogo, in the past month, few people, watu wachache tu walikuwa wanambully hapa mdogo wangu Jay Melody su blah, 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 blah. Kwa age yake ni game inakufanya uone kama kitu kizuri kwa kiona kibaya, kibaya kwa kiona kizuri. And of course I'm proud of him, anaendelea kufanya vizuri and all that, na namwambia kila siku. But I'm trying to tell you this, you can't bully me kwa sababu I've done it a lot. Yani for myself, for where I came from mpaka hapa nilipofika, for where I came from mpaka hapa nilipofika, I've done it a lot. So if you're using that as job, you are unaniongelea vibaya ili make others comfortable and you're getting paid of that, it's okay. And for me, it's very okay. But just remember that you're bullying generations on the streets, you're bullying your uncle zako, watu wako ambao wanamwangalia Harmonize as Miller, you understand? Wanataka kuachieve dreams zao. Get back to another point. Huwezi kuniambia mimi kitu gani cha kufanya. You understand? Huwezi kunifundisha cha kufanya. That's to be lie, and I will never allow your opinions to be something that I can live with. You understand? Kwa sababu leo sio kwa mfano leo ukisema Harmonize anafanya show Tanzania, anayefanya show out of East Africa ni nani? Yani international, mfano nani ambaye yuko on tour Marekani, so Australia, who is? Jibu ni hapana. I have a show every weekend, namshukuru Mwenyezi Mungu. I have singles. Go on Spotify sasa hivi utakuta Pombe, me and Mario is there, utakuta nyimbo zangu kibao. Since this year started, ngoma kibao hits zimetoka, su wewe, su leo, su nini nini nini. So I know you all doing that ukizani kwamba unaweza ukamfanya Harmonize maybe feel uncomfortable and akajihisi kwamba watu wanambully. My brother, I'm very strong enough. My sister, I've been through a lot. You understand? Even to be here, it's a God's plan. And trust me, I feel like I'm living my dream life. Kwa sababu everything that I have, kila nilicho nacho, sija hata kukifikiria kwamba siku moja nitakuwa nacho. You understand? So I can see God's grace and I always appreciate that. You understand? Hakuna mtu ambaye yuko kwenye tunzo za international, you understand? Hamna mtu ambaye yupo kwenye Grammy, hamna mtu ambaye yupo kwenye BET for years. At least hata mimi naweza nikasema Bichams last year alienda BET and we made a song together, you understand? And I feel I'm in another level. So whatever you say in one way or another, mi naona tu kwamba you keep telling me that your time, because if you don't talk about me, then you're gone, you understand? So don't you sit out there ukazani kwamba you can bully me. Trust me, and I remind you, you're just bullying your generation, you understand? Mimi nishavuka huko, you understand? Yani mimi nishavuka kukaa na kuwaza eti kwamba eti, oh, chawa huyu sio ataongea nini? Si huyu sio mchambuzi sio ataongea nini? And if you see me calling you or respecting kukutana na wewe, naona tu kwamba okay, it's fine. Itwana unatafuta platform ambayo kesho na kesho kutwa inaweza kukusaidia ABCZ, even though you're using the wrong way, kwa sababu ukinibully mimi I'm very strong, I understand. Mungu ameniumba very strong. Mimi nishatukana matusi yote, hamna chawa yote ambaye hajawahi kunitukana, you understand? Wote unaona, some of them are friends right now, lakini washanitukana, washafanya kila kitu. I just believe in God na I always naambia tu Mungu kwamba okay, kama umenipitisha kwenye hili, but you have a reason.
But you have a reason, kwa sababu you met me to be here for a reason. So don't you think kwamba you can be out there and bully me? Even this video I'm recording for the youth on the streets, kwa ajili ya ndugu zako, watoto wa shangazi zako, wajomba zako, Tanzania, East Africa and whatever, you understand? They have a dream and they look at me as role model, they look at me as a mirror, and that's why I'm recording this. Remind you, my message to them, upcoming artists na wengine wote ambao they have a dream kazini, hata kama upo kwenye mziki, don't let other people's opinion to be reality and live it, because once you do that, you're gone. Thank you so much and have a good day. Angalia Harmonize kama kioo, kama role model, you understand? Kwa sababu mimi I've made it so far according to where I came from. Sio kama unanielewa vizuri. Mfano mdogo, in the past month, few people, watu wachache tu walikuwa wanambully hapa mdogo wangu Jay Melody su bra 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 bra. Kwa age yake ni game inakufanya uone kama kitu kizuri ukakiona kibaya, kibaya ukakiona kizuri. And of course I'm proud of him, anaendelea kufanya vizuri and all that, na namwombea kila siku. But I'm trying to tell you this, you can't bully me kwa sababu I've done it a lot. Yani for myself, for where I came from mpaka hapa nilipofika, for where I came from mpaka hapa nilipofika, I've done it a lot. So if you're using that as job, you are unaniongelea vibaya ili make others comfortable and you're getting paid of that, it's okay. And for me, it's very okay. But just remember that you're bullying generations on the streets, you're bullying your uncle zako, watu wako ambao wanamwangalia Harmonize as mirror, you understand? Wanataka kuachieve dreams zao. Get back to another point. Huwezi kuniambia mimi kitu gani cha kufanya. You understand? Huwezi kunifundisha cha kufanya. That's to be lie, and I will never allow your opinions to be something that I can live with. You understand? Kwa sababu leo sio kwa mfano leo ukisema Harmonize anafanya show Tanzania, anayefanya show out of East Africa ni nani? Yani international, mfano nani ambaye yuko on tour Marekani, so Australia, who is? Jibu ni hapana. I have a show every weekend, namshukuru Mwenyezi Mungu. I have singles. Go on Spotify sasa hivi utakuta Pombe, me and Mario is there, utakuta nyimbo zangu kibao. Since this year started, ngoma kibao hits zimetoka, su wewe, su leo, su nini nini nini. So I know you all doing that ukizani kwamba unaweza ukamfanya Harmonize maybe feel uncomfortable and akajihisi kwamba watu wanambully. My brother, I'm very strong enough. My sister, I've been through a lot, you understand? Even to be here, it's a God's plan. And trust me, I feel like I'm living my dream life. Kwa sababu everything that I have, kila nilicho nacho, sija hata kukifikiria kwamba siku moja nitakuwa nacho. You understand? So I can see God's grace and I always appreciate that. You understand? Hakuna mtu ambaye yuko kwenye tunzo za international, you understand? Hamna mtu ambaye yupo kwenye Grammy, hamna mtu ambaye yupo kwenye BET for years. At least hata mimi naweza nikasema Bichams last year alienda BET and we made a song together, you understand? And I feel I'm in another level. So whatever you say in one way or another, mi naona tu kwamba you keep telling me that your time, because if you don't talk about me, then you're gone, you understand? So don't you sit out there ukazani kwamba you can bully me. Trust me, and I remind you, you're just bullying your generation, you understand? Mimi nishavuka huko, you understand?